To my channel. And also press this bell icon.
Tuko live kupitia Sanga TV na nyuma ya kamera mtazamaji, mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa katika wiki yao ya hamasa kuelekea mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Raja Casablanca ambao utakuwa unachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa hiyo kesho. Na hapa tupo Zakhem kuweza kupata hamasa za mashabiki wa Simba wanavyoelezea.
Tumefungwa goli moja ugenini, lakini tunaamini kwa Mkapa uwanja nyumbani hatoki mtu, na kesho mnyama atampiga mtu hata goli 3, 4.
Lakini Raja Casablanca ni timu kubwa.
Pamoja na Raja Casablanca ni timu kubwa, lakini tukiwa uwanja wa nyumbani tunacheza na timu nyingi kubwa kubwa kutoka nje. Uwanja wa nyumbani kama nyumbani, sisi hatutendei makosa,
Raja wameanza vizuri kwenye michuano yao, wamempiga mtu mkono. Vipi nyinyi hampigwi mkono?
haiwezekani. Sisi tunajiandaa kuja kumfanya Raja Casablanca vibaya kwa siku ya kesho.
Oh, kesho tutegemea wanakufa ngapi?
Kesho Raja anakufa 3 bila tabu, bila ubishi.
Watumie salamu.
Wape salamu wapinzani na wao pia tunawapa salamu kama wapinzani. Ila Raja kesho tunaamini tunapiga 3 goli na 3 point tunachukua.
Okay, sawa, nikushukuru sana. Na mtazamaji, tunaendelea, tupo hapa Zakhem. Tunapata hisia za mashabiki wa ya Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Raja Casablanca. Labda niweze kukusogezea maiki karibu uweze kujionea ni nini ambacho kinaendelea kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kaka, habari ya mchana.
Salama kaka.
Vipi, unajisikiaje kwa upande wako?
Tunashukuru Mungu.
Kesho timu ya Simba inaenda kukutana na timu ya Raja Casablanca. Vipi wewe kama shabiki wa timu ya Simba unawazungumziaje Raja Casablanca kuelekea mchezo wa kesho?
Raja ni timu kubwa, ni timu nzuri. Lakini inapokuja kwa swala la Simba linataka matokeo kwa Benjamin Mkapa, huwa tumwangalie nani anakuja na anakuja vipi. Yeye sisi tunachoangalia tunaenda kupata pointi 3 muhimu kusogeza katika hatua nzuri ya kuqualify kwenye kundi letu.
Raja Casablanca imeanza michuano yao vizuri, imempiga Vipers magoli 5. Vipi nyinyi mashabiki wa Simba hamuoni kama ni hatari sana?
Sisi Simba tushaye kufungwa goli 5 na National Rally, tumefunga goli 5 na Vita, lakini walikuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa walifungwa. Kwa hiyo Raja kesho hana namna nyingine ya kutoka zaidi ya kufungwa tu.
Tiketi zimetoka, umepunguziwa na viingilio kwamba tiketi za mzunguko zitakuwa ni shilingi 3000. Na leo hamasa ipo hapa Zakhem. Vipi wapenzi wa Simba kwa hapa Zakhem, mmepokeaje ili zoezi kuwafikieni kwa ukaribu?
Kwanza mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanazunguka na hamasa, lakini kwa hamasa kwa Zakhem sio mbaya, na hata tulipozunguka watu wanaonekana wamepata mwitikio mkubwa kwa ajili ya mechi ya kesho. Kiingilio kwa Simba sio swala la maana sana, kwa sababu Simba sisi kujaa uwanjani ni jambo, ni desturi yetu. Kwa hivyo vyovyote inavyokuwa kesho kwa Mkapa tutajaa wengi.
Wape salamu sasa wapenzi watani wenu Yanga na wageni wenu wa mchezo wa kesho. Unawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho?
Waendelee tu kujifunza mazuri kutoka Simba Sports.
Nakushukuru sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Fureni Sebastian, mwenyekiti wa mpira wa maendeleo.
Na mtazamaji, huyo ni shabiki wa Simba na tunaendelea kupiga stori mbili tatu. Tupo hapa tunaongea na mashabiki. Ndugu yangu, habari ya mchana.
Bwana fresh kabisa sasa.
Wanakuita nani?
Abduli.
Unazungumza na Sanga TV. Vipi, unawaambia nini mashabiki wa Simba? Na ukiangalia leo timu ya hamasa ipo katika Zakhem.
Yaani cho muhimu mimi niwaambie tu kesho mapema sana wajitokeze. Yaani mapema sana. Yaani mapema tunamnyoa mtu afu maisha yanaendelea.
Anakufa ngapi hiyo Raja?
Goli ni mbili tu.
Mbili tu.
Mbili tu, mbili tu.
Sio zaidi.
Hapana, mbili tu.
Vipi kama wewe ni shabiki wa timu ya Simba, ungepata nafasi ya kupanga kikosi cha kesho cha mauaji, ungekipangaje? Hicho kikosi kingekaaje?
Naheshimu sana mawazo ya kocha. Yaani naheshimu sana mawazo ya kocha, kitakachopangwa ndio hicho hicho.
Na wewe hauna chako ambacho ungetamani sana kocha aweze kukianzisha?
Nini?
Wewe ni shabiki wa Simba, hauna kikosi chako ambacho unasema hiki kikianza ni cha maangamizi.
Yaani kwa kifupi wapange wanavyopanga, ila Saido Chama wasikose.
Yeah. Okay, kwa hiyo magoli wategemee kupata mangapi? Ni mkono au zaidi ya mkono?
Goli ni mbili.
Mbili tu.
Goli mbili, mbili kavu. Yaani kikubwa pointi tatu, pointi tatu muhimu.
Muhimu muhimu pointi 3.
Ya, pointi tatu muhimu.
Salamu zako kwa wenzenu watani wa jadi Yanga.
I say, mimi naonea huruma sana kesho kutwa yani.
Naam.
Kitakachotokea kesho kutwa wasije wakang'oa viti kama si kipindi chetu tulivyofanya juu yao.
Okay. Okay. Nikushukuru sana ndugu yangu. Unaitwa nani?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Abduli.
Na mtazamaji, hapa bado tupo maeneo ya Mbagala na hapa katikati hawa ni wanahamasa wanaendelea kutoa hamasa kuelekea mchezo wa kesho ambao utakuwa unachezwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tupo Mbagala Zakhem. Unajisikiaje kwa hapa siku ya leo?
Na furaha sana kwa siku leo.
Vipi kesho mnaenda kukutana na Raja Casablanca? Nyinyi kama mashabiki mmejiandaje kufika kesho uwanjani?
Yaani sio kupiga tu kesho kwa kipindi.
Kesho mtu anakufa ngapi?
Kupiga 3-1.
Nani goli la kwanza kufunga nani?
Sisi tutapiga 3, wale piga 1.
Salamu zako kwa watani wenu wa
Naomba na Simba wajitokeze kwa wingi. Kesho tuna uhakika kutoka na ushindi dhidi ya Raja Casablanca.
Nikushukuru sana ndugu yangu. Unaitwa nani?
Naitwa Habibu Msoso.
Nikushukuru sana Habibu. Na mtazamaji, bado tupo hapa. Tunazidi kukuletea nini kinachoendelea.